Mimi Ngamia Sulubu Haramu naapa ya kwamba nitakuwa mwangamizi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na kuidhulumisha kwa moyo wangu wote na kuvunja sheria zote zilizowekwa. Nitakemea na kudunisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika kinyume na katiba la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Mwenyezi Mungu nisamehee.
Una roho mbaya na Kiingereza matamshi ni shida.
Kiingereza cha nini kama ni sisi tunawalisha nyie?
Nyie?
Nyinyi viumbe, nyamazeni ama nitiririke mumo humo na vurugu, hamtaniharibia kwa kwangu.
Kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z,
Gen Z. Gen Z.
Gen Z, Kenzedi, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi.
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Mimi nitaomba niingie huko.
Me, I'm very sure that hakunanga country yenye inasumbuanga the president of Tanzania, Madam Samia kama Kenya. Hiyo inamsumbuanga, hiyo lazima tu ikuwe inamsumbua. And I wish angekuwa anaona hizi content bana. So Wakenya bana, unajua like naye pia anaoneanga Wakenya each and every time, oh ni Wakenya, oh ni Wakenya. Hata hii mambo ya maandamano imekuwa juzi, anaonea tu ni Wakenya. So of course Wakenya kama kawaida ni watu wenye waachagi vitu ovyo ovyo. They want, hata they don't, they fear nothing bwana. Kama Wakenya wanaweza createa William Ruto content na wako Kenya, sasa Samia ni nani? Mimi nakwambia Wakenya pia ndio hao. Wengine wanaongea vibaya, wengine content creation ndio hiyo. Sasa of course Kenya unajua is the home of content creation. TikTok everywhere ni video tu kama hizo zenye umeona za hizo za nini za AI. Yaani Wakenya wako everywhere creating memes, na mimi najua ni bado. This is just round one. Bado they will create as long as they know that unawatafuta. And of course kwa Kenya wako huko Tanzania umesikia wanashikwa kushikwa tu, like they are being useless, like carelessly they are being handled. And bado tuna urge our president and our cabinet secretaries bana, please do something about that. Either mrudishe Wakenya wetu back to Kenya, ama you make sure watu wanaishi life poa huko basi, because we don't want any issues bana. So these are some of the contents and the Kenyans speaking about Samia Suluhu. Check them out. Don't forget to like.
Mama Samia, congratulations, hongera sana kwa kutuulia mandugu zetu.
Hongera za nini? Mngekuja huko kwetu mkasikia yanayosema.
Kwani wanakusifia au?
Oyo yo yo.
Bana, si useme watizi wanasemaje?
Njoo Tanzania.
Uwe, naijua hiyo, unataka nikuje ndo nifanyie ile kitu, si ndio?
Askari wa Tanzania, mkiua watu pia angalieni watu wa kuua, msiuue tu watu kiholela holela. Yaani hata hapa ndio nimeaminia maaskari wa Kenya wana akili kuwazidi. Wewe unauaje msichana kama huyu? Wewe unauaje msichana kama huyu? Hebu wewe angalia. Wewe unataka tuoe akina nani sasa? Hebu hapa ndio nimejua maaskari wa Kenya. Hebu angalia video maandamano yetu. Uone venye maaskari wa Kenya wakionanga wanawake ama wasichana hii type. Uone wanavyoshusha mabunduki. Mpaka wanatoa magazine. Ni mnaua tu bora mmeua au vipi? Hii imeniuma sana. Anyway, poleni sana wa Tanzania. Leo hii ndio nimeamini kwamba Kenya ndio nchi pekee kwenye tuseme Afrika ambayo inafuata sheria na inafuata inaitwaje katiba. Kenya ndio nchi pekee inafuata katiba. Hata sisi tunauawanga lakini sio design mnauawa. Poleni sana ndugu zetu, au sio?
Sasa hizi shosti, nasemaje? Watanzania, malizeni kupona, bifu lipo pale pale, tunaliendeleza ndugu. Msidhani sasa hivi jamani, poleni poleni, tumesahau, hatujasahau, bifu linarudi pale pale ndugu. Tuna pale tulipo achia ndo tunaendelea na bifu letu. Sasa hivi tunawapa tu pole, sisi na nyinyi ni ndugu wa kufatana, tunapigana tukipendana ndugu, sijui unanielewa? Sasa hivi tunapendana, lakini msijichanganye mkadhani Tumesahau bifu letu liko pale pale, tuna mwendelezo wetu. Yani tumemaki tulipoachia hilo bifu, vita tulivyoviachia hapa mtandaoni. Mkipona tu ndugu, nani mpone haraka, tunawaombea huku tulipo, maana tunataka huo ugomvi. Mnataka ugomvi tuupeleke wapi? Mmetuachia ugomvi katikati, tunaubeba tunaupeleka wapi? Hatuwezi kuwapelekea wa Uganda. Uganda jamani, Uganda wanaongea Kizungu, wanatamka kila herufi katika Kizungu. Hao bwana watatuchelewesha, tunawataka nyinyi sasa ni mpone haraka, tunaombea sana. Msidhani eti tunaombea hao sijui nini, tunaombea mpone mioyo haraka haraka, mrudi tuendeleze bifu tulipoliachia, tunaliendeleza hapo hapo. Kwa hivyo jamani, nyoyo zenu zitayarisheni, maana mkimaliza tu kuomboleza, na naombea mpone moyo haraka haraka haraka, maana jazba tunaipeleka wapi? Hii jazba mnataka tukae nayo hadi lini? Pia sisi tulipatikana na jaba tukapona tukarudia bifu. Sasa nyinyi mpone turudie bifu pale pale. Huu ndugu nakwambia tunapigana tukipendana ndo ndugu wa kufuatana huu. Sasa sijui mkubwa ni nani, sijui mkubwa ni sisi, nyinyi ndo wadogo ama nyinyi ndo wakubwa, sisi ni wadogo. Lakini mkae mkijua tuko pale pale, tunarudi ndugu hapa kwenye uwanja. Sasa maombi yetu kwenu, mpone haraka.
By the way, hii vita yetu inakuwaga tu ya mandugu bana. Unaona hata like hata yote ya Chan manze, uliona like Kenya tulikuwa tunataka wote, kama tunabaki tunabaki wote. Like we are always like ndugu. That's why hii time ya maandamano ya Tanzania we have been together with them. So Tanzania, this should teach you a lesson bana. Next time hata sisi tukiwa na issue, come through bana, msingoje bana. Come through, let us be together. Yeah? Tusingoje ati unaona venye tuko pamoja na nyinyi at this time, na tunangoja by the way, tunaelewa you lost so many people, we want you to mourn guys. Ndio turudi turudi kwa vita yetu ya mandugu of course. Lakini tunajua mama naye si wetu. Mama na baba yetu pia we, lakini heri baba yetu bana. Mimi hata nasema tu heri baba yetu. Mama huyo wenyu, unajua mama ndiye anafaa kupenda watoto wake. Alafu bado MPs na media manze, by the way you have failed totally. Media hata bado haijatangaza kitu yote ili happen. Media za Tanzania ni media za Kenya ndio zinatangaza hizo vitu, kina Citizen, kina TikTok. That's hizo ndio TikTokers wa Kenya ndio wanatangaza hizo vitu zenye zili happen Tanzania. Imagine hizo vitu zenye mnaona ni from Kenya, Citizen, NTV, KTN. Alafu mabunge wenyu pia bado ni useless. They are speaking things that they wanna still, they are blaming Kenyans. Check it out. Yani
Onya majirani zetu, they should ever never dare again, wasije tena. Ninatoa onyo kwa niaba ya wabunge wenzangu, ninatoa onyo kwa vibaraka wanaokubali kutumika kwenye mataifa yao. Tanzania sio mahali salama kwao. Taifa hili linaye kiongozi, rais mwanamama jasiri, shupavu.
Media za Bongo sijui nisemeje, lakini mi wanazishangaa sana. Au wananchi ndio wanawasikiliza nyie, sijui mnaelewa? Nyie ndio wanawasikiliza, lakini nyie mnachokiposti na mambo yanayoendelea, there is a difference between. Sijataja jina. Kuna mwingine nilikuwa namuamini sana, hata kama kitu kikitokea, kama sijasikia kwake, mimi sikiamini. Lakini hata sasa hivi hata aseme rais wa kwanza wa Tanganyika alikuwa Nyerere, nakataa. Kwa sababu simuamini tena. Kwa sababu media taarifa zinazotoa na mambo ya uhalisia, there is a difference between. Sasa kuna imani tena hapo. Kuna mwingine nilikuwa namuamini kabisa, yani kitu kikitokea yeye ndio wa kwanza anaenda kuangalia, yeye ndio kaposti. Lakini kwa sasa hivi hata aseme rais wa awamu ya tano ni Magufuli, mimi nakataa, simuamini tena. Da, media za Bongo bwana. Kasheshe kweli. Ndio maana mimi sitaki ma interview yao. Sitaki kabisa. Kwa sababu unafiki mkubwa. Yaani hazinyooki. Kwenye 0 wanaweka 1. Kwenye 2 wanaweka 3. Hatuna imani na nyie.
naweza sema hivi, kama kuna watu wenye wamefail Tanzanians ni media na wasanii wenyu. They have failed totally big time manze. Yani like unajua kuna hiyo kukuwa na wananchi bana. At this particular time Unajua like Kenya hata kama kuna kugana nini nini nini, media bado huwa ina post without fear. Utaona Citizen News, utaona NTV News. Tanzania hakuna. Tanzania media actually zina kitu zinasema tu ni wenye Samia ameapishwa, historia. Yani like it's normal for them and it is not right. It is not normal. People were killed. It is not normal. It will never be normal. So Tanzanians media mmefail bana. Mmefail tu. Yani nyinyi tofauti yenyu na Mama Samia, there is no different. You failed with kina Diamond, kina Rayvanny. Naona sasa kina Alikiba ndio wana post. Why are you posting right now? You guys are the power bana. Like mtu kama Diamond na Alikiba, you have the power. You can go to another country and still live. You don't need to fear the government. But ni sawa tu, pesa, ni sawa tu. Tell us guys what you think about it down there on the comment section. Hata sitaki kuongea sana. Don't forget also to like this video ndo I grow. Otherwise, I love you so much. Don't forget also to subscribe. Don't forget to share. See you on the next video. Goodbye.